Kumekuwa na taarifa ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii, taarifa ya barua na ikisemekana imeandikwa na Askofu Gwajima, na ndani ya ujumbe huo ni kwamba Askofu Gwajima anaomba msamaha kwa rais pamoja na wananchi wa Tanzania. Barua hiyo yenye kichwa cha habari inasomeka hivi: ombi la msamaha kwa Watanzania na kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taarifa hiyo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii, lakini kupitia jukwaa la Jamii Check wameipitia barua hiyo na kubaini haijaandikwa na Askofu Gwajima. Jamii Check wameandika taarifa hii ya ombi la msamaha haijatolewa na Askofu Gwajima. Ufuatiliaji uliofanywa na Jamii Check umejidhihirisha kuwa taarifa inaonekana kutolewa na Askofu Josephat Gwajima akiomba msamaha kwa rais pamoja na Watanzania sio ya kweli. Taarifa hiyo ni ya kugushi, inarejea muonekano wa taarifa aliyotoa Askofu Gwajima Julai 16 mwaka huu 2025 kupitia ukurasa wake wa mitandao ya kijamii akiwaita waandishi wa habari kurusha na kuripoti mazungumzo yake siku hiyo. Ufuatiliaji zaidi umebaini mapungufu kadhaa kutoka kwenye taarifa hiyo ya kugushi, ikiwemo kutumia aina tofauti ya mwandiko fronti. Vile vile mwisho inamtambulisha Askofu Gwajima kama mwanachama wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC, ambapo uhalisia ni kuwa NEC huwa na wajumbe na sio wanachama. Hiki ndicho kilichoandikwa na Jamii Forum kupitia jukwaa la Jamii Cheki, wakiipitia barua hii ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii ikidaiwa Askofu Gwajima amejitokeza hadharani na kuomba msamaha kwa Watanzania, lakini pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini barua hiyo imebaini kwamba sio iliyoandikwa au imechapishwa na Askofu Gwajima, lakini kwa kifupi imeanza kwa kuandikwa kama nilivyokusomea: kwa unyenyekevu mkubwa na moyo toka uliosheheni majuto ya dhati, ninapenda kuchukua nafasi hii kuandika barua hii nikiwa kama mtumishi wa Mungu, mbunge wa Kawe na Mtanzania mzalendo. Kwa kipindi cha hivi karibuni, kupitia mahubiri yangu na matamshi yangu hadharani, nimetamka mambo ambayo yameibua sintofahamu, hofu na hata kuonekana kama ni uchochezi dhidi yangu na serikali na taasisi. Ingawa dhamira yangu haikuwa kuleta mpasuko, kwa sasa ninatambua kwa dhati kuwa nilikosea. Hii ni sehemu ya barua hiyo ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ikiwa imeandikwa hivyo, lakini imebainika kwamba haijachapishwa na Askofu Gwajima. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.